Vuma Online TV.
Mtazamaji wa Vuma Online TV, leo tunakuletea ile orodha ya viongozi waliopo madarakani mpaka hivi sasa na kuongoza kwa muda mrefu zaidi katika uongozi wao. Karibu fuatane nami. Mimi ni Josephine Asenga. Wapo viongozi waliotawala miaka mingi lakini wamefariki, akiwemo Fidel Castro aliyetawala Cuba kwa miaka 49. Rais wa kwanza wa Taiwan Chiang Kai-shek alikuwa kiongozi wa kisiwa hicho kwa miaka 47 mpaka kifo chake mwaka 1975. Mwasisi wa Korea Kaskazini Kim Il-sung alitawala kwa miaka 46 kabla ya kufariki akiwa madarakani mwaka 1994. Wengine ni Enver Hoxha wa Albania aliyetawala miaka 40 mpaka anafariki mwaka 1985. Muammar Gaddafi wa Libya aliyefariki mwaka 2011 alitawala miaka 42. Omar Bongo Ondimba wa Gabon miaka 41 mpaka kifo chake mwaka 2009, na Robert Mugabe wa Zimbabwe ambaye alitawala kwa miaka 37 kuanzia mwaka 1980 kabla ya kuachia ngazi 2017 na baadaye kufariki dunia. Ukiacha hao na wale viongozi wanaotawala kifalme kama utawala wa Malkia Elizabeth wa Pili, hawa wafuatao ndio viongozi walio hai ambao wako madarakani waliotawala kwa muda mrefu zaidi duniani. Ali Khamenei. Ali Khamenei alizaliwa tarehe 19 Aprili mwaka 1939. Ni kiongozi wa juu wa pili na wa sasa wa Iran, akiwa mamlakani tangu mwaka 1989, miaka 33 sasa. Awali alidumu kama rais wa tatu wa Iran kuanzia mwaka 1981 hadi 1989, ukiacha kuwa watano wa muda mrefu wa viongozi walio hai mamlakani sasa. Khamenei ndiye kiongozi wa taifa aliyetawala kwa muda mrefu katika nchi za Mashariki ya Kati, huku akiwa kiongozi wa pili wa Iran kutawala muda mrefu zaidi katika muongo mmoja uliopita, nyuma ya Shah Muhammad Reza Pahlavi. Yoweri Kaguta Museveni. Huyu alizaliwa mwaka 1944 huko wilayani Mbarara, Uganda. Amekuwa rais wa Uganda tangu mwaka 1986. Alianza harakati za kuingia madarakani akiwa uhamishoni nchini Tanzania mwaka 1971 kwa kuanzisha kundi lake la Fronasa, kuanzisha vuguvugu la kumuondoa rais aliyekuwa madarakani wakati huo Idi Amin Dada. Ni miongoni mwa marais wachache Afrika waliokaa madarakani kwa miaka zaidi ya 30. Pengine robo tatu ya wananchi wake wamemshuhudia rais mmoja tu wa taifa hilo. Hun Sen wa Cambodia. Hun Sen alizaliwa mwaka 1952, ni waziri mkuu wa sasa wa Cambodia na kiongozi aliyetawala muda mrefu zaidi wa taifa hilo tangu akiingia madarakani mwaka 1985. Ni mmoja wa viongozi waliokaa madarakani muda mrefu zaidi, akiwa pia rais wa chama cha CPP na mbunge wa Kandal. Mfumo wa utawala wa Cambodia unaongozwa kifalme, huku waziri mkuu akiwa ndiye kiongozi mkuu wa masuala yote ya serikali na uendeshaji wake. Mwaka 2014 zilipozagaa sana taarifa za afya yake kudorora, alijitokeza na kusema hana matatizo ya kiafya, ni nani yeye tu anayeweza kuongoza taifa hilo na kulidhibiti jeshi, bila yeye taifa hilo lingedidimia. Denis Sassou Nguesso. Sassou Nguesso alijiunga jeshi mwaka 1960 na hapa ukawa kama mwanzo wa kuelekea kutawala nchi hiyo. Baadaye mwaka 1969 akaunda chama cha Congolese Labour akiwa na Marien Ngouabi. Mwaka huo huo kukatokea mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa madarakani Rais Massamba Debat na kumwingiza Ngouabi kama rais. Mwaka 1973 Sassou Nguesso alifanywa waziri wa ulinzi akiwa na umri mdogo wa miaka 32. Machi 18, 1977 Ngouabi aliuawa na jeshi likashika hatamu. Baada ya majadiliano ya ndani, Sassou Nguesso akateuliwa kuwa rais.
Februari 8, 1979. Akatawala vipindi vitatu tofauti na kufikia miaka 35 ya kutawala Kongo. Paul Biya wa Cameroon. Paul Biya amekuwa rais wa Cameroon tangu Novemba 6 mwaka 1982 akichukua nafasi ya Ahmadou Ahidjo aliyejiuzulu. Ndiye rais anayeshika nafasi ya pili kwa kutawala kwa muda mrefu zaidi Afrika na kiongozi aliye madarakani mwenye umri mrefu zaidi duniani. Ana miaka 89 sasa, akihudumu madarakani kwa miaka 40. Alinusurika kupinduliwa kijeshi mwaka 1984 huku mwaka 1992 almanusura aangushwe kwenye uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi akimpiku mpinzani wake kwa tofauti ya asilimia 4 ya kura. Teodoro Obiang Nguema wa Equatorial Guinea. Obiang Nguema alichukua madaraka kutoka kwa mjomba wake mwaka 1979. Ndiye kiongozi aliye hai aliyetawala miaka mingi zaidi duniani. Amekuwa akishinda uchaguzi kwa kishindo cha mpaka asilimia 90 kila uchaguzi. Pengine asilimia 80 ya wananchi wa Equatorial Guinea wamekuwa wakimfahamu yeye tu ama wameshuhudia utawala wake tu kama rais. Hawajawahi kumshuhudia rais mwingine. Hao ni wale viongozi sita duniani waliokaa na kuongoza muda mrefu zaidi katika uongozi wao. Hii ni Vuma Online TV na nilikuletea makala hii ni mimi Josephine Asenga. Nikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa, matukio na makala zetu mbalimbali.
Vuma Online TV.